Je l'ai connu depuis championnat tanzanien. Après, j'ai suivi lui et différent entre lui et Djigui. Après, je lui ai aimé quoi.
Okay. He said he just know you about your championship tournament. So sometimes he compare you to Djigui Diarra, and he prefer you than Djigui Diarra. So that's why you are his fans.
So you know Djigui Diarra from Mali, he play also in Tanzania. So you know him, eh?
Il demande donc si tu connais Djigui Diarra, et vu qu'il joue dans le championnat tanzanien.
Oui, j'ai une fois vu Djigui Diarra jouer et j'ai vu Manula aussi jouer. Mais j'ai aimé Manula plus que Djigui.
He said yes, he saw Djigui him to in playing, and some, yes, in Tanzania, and sometime he look your game, your play.
He play in Tanzania. Okay, against them.
So he prefer you in the goalkeeper.
Okay, me.
He prefer you than Djigui Diarra.
Yeah. The good things, we have a Djigui Diarra in our country and one of the best goalkeeper in our country, and he did a very good job in his team and one of the strong player in his team, and he did the best. All the time he make a save, try to defend good. He's one of the best goalkeeper in Tanzania. Also, I appreciate him what he did in our country. So one I can say on Djigui Diarra is one of the best goalkeeper in our country. So I like what you said, but I'm happy to meet my fans in Guinea. So it's surprising me. Yeah.
Ok, il dit qu'il est vraiment. Il y a une question de préférence.
C'est ça, c'est ça, c'est ça. Non.
Yeah, and also tomorrow they playing in Tunis.
Ouais, c'est ça.
So if you get time, you can see him.
Il dit demain, Djigui il joue en Tunisie, donc si tu as le temps, tu pourras suivre son match aussi. Donc, ce qu'il a à te dire, quoi.
So see you later.
Donc, il dit, vous voyez après. Mais also, Djigui is my close friend. Close, when they come, they call me. We do very thing like.
Okay.
So, we are happy to see you.
Yeah, even me. Okay.
Yeah, shukran sana bwana. Moja kwa moja kutokea Guinea tuko na Manula hapa akiwa na shabiki yake, alikadhalika naye ni golikipa ambaye anacheza hapa ndani ya Guinea. Hii ni baada ya mchezo dhidi ya Horoya. Kwanza nikupongeze na tumeona umefanya saves za maana, ulikuwa kwenye kiwango bora. Pengine kwa uchache unajisikiaje, unachukuliaje kuona una mashabiki ambao nao ni wachezaji kutoka nchi tofauti na nyumbani kwa maana ya Tanzania?
Yeah, ni kitu kikubwa, lakini kitu ambacho nilishangazwa nacho baada ya kupata taarifa, alikuwepo hapa tangu jana. Jana alikuja lakini hakupata bahati ya kukutana na mimi. Kwa hiyo leo amekuja, tumetoka kwenye mechi na nimeweza kukutana naye. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kitu cha kushangaza kuona nchi kama Guinea, mtu tu licha ya kuijua Simba ananifahamu Manula. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kushangaa. Kwa hiyo nimefurahi kukutana naye na nimefurahi kuzungumza naye, na kama nilivyomwambia, nitampatia jezi kama zawadi ama kumbukumbu ambayo atakabaki nayo. Kwa hiyo sidhani kama tutarejea, kwa sababu kuja kama nchi kama hii nadhani kwenye mashindano ya Champions League ni bahati. Sio kitu ambacho unaweza ukawish kwamba naweza nikaja siku yote. Kwa hiyo na hata ukiangalia huko wenyewe ni mbali kweli kweli, tumeweza kukaa muda mrefu kwenye ndege. Kwa hiyo nimefurahi kiufupi.
Kabisa. Nataka tumalize kwa jambo moja. Tumekushuhudia ukiwa kwenye kiwango bora sana. Nini siri nyuma ya Manula kwenye michuano ya kimataifa?
No, kikubwa ni kwamba kama timu tunafanya mazoezi kama timu, tunacheza mechi kama timu na tunajaribu kufanya kila linalowezekana ili kufika malengo. Kwa hiyo haya yote ni kushirikiana kama timu, kuna kufanya kazi kwa pamoja, na bahati kubwa ambayo niko nayo au tunapitia ni kwamba tumeweza kuwa kwa pamoja kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunafanya wote kwa moyo mmoja, wote tukijituma na kila mtu akiweza kufanya kazi kwa ajili ya kumsaidia mwenzie, kujisaidia yeye, na lakini kuhakikisha timu inafika pale ambapo malengo tuliojiwekea.
Yes, nikupe nafasi ya kuzungumza na wanasimba. Ni kwa namna gani mtaweza kubounce back mbele ya Casablanca Raja ambayo tunaizungumzia imetoka kumpasua mtu goli 5, mnaenda kucheza nayo nyumbani.
Mechi ngumu nyingine mbele yenu, mtaweza kufufukia mkiwa kwenye dimba la nyumbani kuepuka ya matokeo ambayo mmeanza nayo?
Yes, kikubwa ilikuwa leo tuweze kupata alama. Tusiweze kupoteza, lakini kwa bahati mbaya tumeweza kupoteza. Na mchezo ambao unafuata tunacheza nyumbani. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya kila linalowezekana kuhakikisha tunaweza tunashinda mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawaambia wana Simba, nachoweza kuwaambia Watanzania ni kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya. Umoja wa wanachama, umoja wa mashabiki, umoja wa wachezaji na viongozi ndo nguzo kubwa ya Simba hasa inapokuwa nyumbani. Kwa hiyo kama tutafanya kile ambacho tunakifanyaga siku zote kuhakikisha tunapata alama tatu nyumbani, nadhani ni kitu kikubwa ambacho kwa sasa ndio tunabidi tukiwaze na kukiweka katika akili zetu kwamba mechi ya nyumbani kwetu tufanye kila jambo ambalo tunataka kufanya kuhakikisha tunashinda mchezo wetu.
Yes, tumeshuhudia, tumevuka mipaka ya Tanzania, lakini watu wanaofahamu ushindani uliopo baina yako na Djigui Diarra. Unazungumziaje ile? Maoni yako ni lipi kuona watu wanaendelea kuwashindanisha si ndani tu ya Tanzania hata nje pia?
Yeah, nadhani sio kutushindanisha, hawatushindanishi, lakini ni vile ambavyo wanaona namna ambavyo tunafanya kwenye timu zetu. Kwa hiyo ni watushindanishi, lakini kama nilivyomwambia yule shabiki wangu ni kwamba yeye ameweza kufuatilia Tanzania ama kuona Tanzania baada ya kuona Diarra ameenda Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye amekuja kuangalia ligi ya Tanzania baada ya kuona Diarra yuko kule. Nadhani Diarra ni mtu ambaye wa ukanda huu wa Afrika Magharibi. Kwa hiyo hata guide ambaye tuko naye ni mtu ambaye pia alishawahi kuwa na timu ya Mali hapa, na kama alivyosema pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa anafahamiana vizuri na marafiki zake, alikuwa ni Kanouté na Diarra. Kwa hiyo ni watu ambao wanamfahamu Diarra na hata ujio wake Tanzania, na pia hata na Kanouté pia nimekuwa pia nao ni kitu kizuri kwa kujaribu kuangalia ligi yetu, na hata vile tunapocheza dabi wanaona, wanakaa wanaangalia kuona, kwa sababu wana watu ambao waliweza kuwajua na kufuatilia. Kwa hiyo hata yeye kunifahamu pia nadhani ni kupitia Diarra baada ya kuja kwenye nchi yetu. Kwa hiyo na kama nilivyomwambia, unajua kama nchi kuwa na goalkeeper kama Diarra ni kitu kikubwa, kwa sababu tunahitaji kuwa na wachezaji wazuri wa aina yake, na mara zote mnapo kwenye nchi wanapokuja professional player wenye uwezo na wanacheza kusaidia timu zao, hilo ni jambo la kuwapongeza viongozi wetu, kwa sababu wanafanya kitu kizuri pia, kwa sababu kuwa na wachezaji wazuri kwenye nchi yetu inaweza kusaidia pia na wale ambao wako pale kuona ni namna gani uwezo waliokuwa nao. Lakini ukileta wachezaji kutoka nje ambao hawana uwezo mzuri, hawana uwezo mkubwa, nadhani ni kama kutokuwatendea haki wachezaji wa Kitanzania. Lakini ukileta wachezaji ambao kutoka nje wana uwezo mzuri na wanafanya vizuri, nadhani ni kitu kizuri kwetu kama wachezaji wa Kitanzania.
Yes, mimi nikushukuru sana, lakini tumalize namna hii. Unazungumziaje ligi ya Tanzania kuwa nafasi ya 5? Maoni yako kwenye hili?
Yes, nadhani hiko ni kitu kikubwa na ukweli usiopingika, bodi ya ligi wanahitaji pongezi, TFF wanahitaji pongezi kubwa kwa kile ambacho wameendelea kukifanya kwenye ligi yetu, kwa sababu na kubwa zaidi Azam TV kwa udhamini mkubwa ambao wanaendelea kutoa kwenye ligi yetu, nadhani ni kitu kikubwa ambacho inaweza ina push zaidi ligi yetu kusonga mbele, na hivyo hata vilabu kwa udhamini ule wanaweza kufanya sajili kubwa, kuleta wachezaji wakubwa, kuleta wachezaji wazuri kwenye nchi yetu, na ndio maana nchi yetu inaonekana na kupewa ubora huo ndani ya Afrika. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Aishi Manula, Tanzania 1 kutokea hapa Guinea. Mchezo wa kwanza umetamatika, Horoya dhidi ya Simba, na matokeo ni kama hivyo ambavyo tumekwisha kushuhudia, Simba akipoteza kwa goli 1-0 kwa wenyeji wa hapa Horoya. Mimi ni Super Diego Nixon Boni kutokea hapa. Asante sana wewe ambaye unatenga muda wako kuhakikisha kwamba hupitwi na kitu kokote pale Ayoma inapokanyaga. Sasa hivi tunapatikana dunia nzima, unaitazama Ayoma TV. Asante.